Yafuatayo ni mambo matano makubwa yaliyojiri kwenye msiba wa Ali Kibao, kada wa CHADEMA aliyekutwa amefariki siku ya Jumapili Septemba 8, 2024 na kuzikwa siku ya jana Septemba 9, 2024 jijini Tanga. Wakati bado kuna mjadala mzito juu ya utekaji na mauaji ya aliyekuwa mjumbe wa sekretarieti ya CHADEMA MZEE Ali Mohamed Kibao. Yafuatayo ni mambo matano makubwa yaliyojiri katika msiba huo uliovuta hisia za wengi ndani na nje ya Tanzania. Mosi, Rais Samia kutuma vyombo vya uchunguzi kuingia kazini. Mara baada ya tukio hilo, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliagiza vyombo vya uchunguzi kuingia kazini. Nikimnukuu Rais Samia alisema, kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa CHADEMA Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya MZEE Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Jambo la pili, Waziri Masauni yeye kusema ama kutaka vielelezo vipelekwe wizarani. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni yeye alisema kuwa serikali imeanza kufanyia kazi maagizo ya Rais Samia kuhusu mauaji ya kiongozi huyo wa CHADEMA na kutaka yeyote mwenye kielelezo chochote cha wahusika waliohusika na jambo hili akiwakilisha wizarani ili kusaidia kupata wahusika na hatua ziweze kuchukuliwa.
Kwa hiyo jambo hili nahakikishie waombolezaji wote, hususan familia, kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale ambao watabainika kuhusika.
Akizungumza kwenye msiba wa MZEE Kibao, Waziri Masauni alisema Mheshimiwa Rais amesononeshwa, amesikitishwa sana na tukio hili na serikali nzima tumesikitishwa na tukio hili. Niwahakikishie waombolezaji wote hususan familia, kama serikali hatutaliacha liende hivi hivi. Maelezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yameshaanza kutekelezwa na hatua zitachukuliwa kwa wale wote waliohusika. Nitoa wito kwa mtu yoyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote kwa mtu kuhusika na jambo hili akiwakilishe ili kusaidia kupata wahusika na hatua ziweze kuchukuliwa.
Nitoa wito kwa mtu yoyote kuacha kushutumu, badala yake kama ana kielelezo chochote cha mtu yoyote kuhusika na jambo hili akiwasilishe.
Wanafamilia, mjue serikali ipo pamoja nanyi, tumeumia pamoja. Serikali haiwezi kuvumilia jambo lolote linalokiuka misingi ya haki ya mtu. Lakini jambo la tatu, Freeman Mbowe kumtaka Waziri Masauni amshauri Rais Samia kuunda tume. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe yeye alisema haiwezekani jeshi la polisi kuchunguza lenyewe, huku akimsihi waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni kumshauri Rais Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya kijaji kuchunguza utekaji na mauaji nchini.
Wewe kama mwakilishi wa rais katika msiba huu, mwambie Mheshimiwa Rais rai ya waombolezaji katika msiba huu. Yeye pekee ndio mwenye mamlaka ya kuunda tume ya kijaji ya kimahakama ambayo inaweza ikachunguza matukio yote haya na mengine mengi ambayo yamejificha.
Jambo la nne, viongozi wa CHADEMA wataka Waziri Masauni na IGP wajiuzulu. Viongozi wa CHADEMA akiwemo Katibu Mkuu John Mnyika na Godbless Lema wao walitoa wito wa kumtaka Waziri wa Mambo ya Ndani Hamadi Masauni na IGP Camillus Wambura kuwajibika kwa kujiuzulu nafasi zao kutokana na matukio ya utekaji na mauaji ya watu yanayoendelea nchini. Lema alisema nikimnukuu, mtoto wangu analia, mke wangu analia, anahisi mimi nipo kwenye listi ya watakaouawa. Mheshimiwa Waziri, na kuomba msiruhusu haya mambo. Mimi napita barabarani eti nikiona toyo nyuma yangu najua nimekuja kupigwa risasi. Mimi sijawahi kuwa na kesi ya jinai nchi hii, lakini natafutwa. Medi Kibao hajatekwa na majambazi, ametekwa na watu wa mfumo.
Mnatuumiza waziri, nilitarajia baada ya statement ya rais ya jana, nilitarajia wewe uwe umejiuzulu, IGP awe amejiuzulu jana. Jana tumeongea sana na Sugu zaidi ya saa moja, nikamwambia naogopa kutoka ndani kwa sababu natafutwa.
Analia, mke wangu analia, anahisi mimi niko kwenye listi. Mheshimiwa Waziri, ya mambo na kuomba sana msiruhusu haya mambo.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Mnyika aliungana na kauli ya Lema akimtaka Waziri Masauni ajiuzulu. Nikimnukuu Mnyika alisema, kwa jinsi nilivyosikia kondakta, dereva na abiria wa lile basi, idara ya usalama wa taifa ndiyo mtuhumiwa mkuu. Lakini jambo la tano, ubalozi wa Marekani ulitoa wito kufanyika uchunguzi huru. Marekani ilisema inaungana na wale wanaotoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi huru na uwazi na wa haraka kuhusu utekaji unaoendelea nchini Tanzania na mauaji ya kiongozi wa CHADEMA Ali Mohamed Kibao. Taarifa iliyotolewa na ubalozi wa Marekani nchini Tanzania ilisema mauaji na kupotea kwa watu pamoja na kukamatwa, kupigwa na juhudi nyingine za kuwaengua raia katika uchaguzi zilizotokea mwezi uliopita havipaswi kuwa na nafasi katika demokrasia. Vitendo hivi vya kikatili vinadhoofisha haki zinazohakikishiwa na katiba ya Tanzania. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia ya Bwana Kibao na kwa taifa kwa kupoteza maisha yake na uongozi wa kiraia. Mwili wa marehemu Ali Kibao ulizikwa jana Septemba 9, 2024 katika eneo la Sahare, njia ya kuelekea wilaya ya Pangani mkoani Tanga.